Shariti, shariti la
Vipi mke wangu? Ndio nini? Hebu kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo. Ah, punguza pesa. Hamna kitu kule. Punguza pressure uniambie tatizo nini?
Mume wangu, wakati natoka ndani nenda chooni, nenda nikaoga, maki nimelala nikaona joto. Nende chooni nikaoga kule chooni, nafika tu pale mlangoni nimekutana na mtu kwa kumwisho kuchooni kavaa manguo meupe. Alafu we
Hamna mtu kule. Tulia kwanza, tulia basi. Punguza pressure kwanza, punguza pressure.
so so
Sawa, tulia kwanza.
Kijiji chetu kimekuwa na mabalaa, mauzauza yasokwisha. Kijiji chetu kimekuwa na mabalaa, mauzauza yasokwisha.
Nyumbani tumebakia siku 5 tujue solution nini.
Bwana, mimi hapa nikiona sielewi naondoka zangu nyumbani. Huku umeshapashindwa.
Buta. Vipi mwanangu?
Fresh na kwa huru.
Kama kawaida.
Mbona?
Bwana wewe. Mbona mmekaa huku pembeni vipi?
Mwanangu tumekaa hapa tupo kujadiliana hapo kuhusiana na mambo ya kijiji chetu hiki ndugu yangu.
Kweli kabisa hiki kijiji sasa hivi kimekuwa na changamoto. Yaani vibaya mno.
Ndugu yangu. Da.
Yaani unaposema hivyo, mimi jana mke wangu narudi nyumbani namkuta yupo katika ile hali ambayo mwenyewe sijui ile kitu gani ambacho alichokiona.
Mm. Eh.
Yaani ana hema, vipi mke wangu, kuna kitu nimekiona. Kuna kitu nimekiona. Kwa hiyo mambo haya tunaenda kuangalia kwa mjumbe ndio utaanza kututetea mtaani.
Yaani kaona kitu hicho kibuyu au nini?
Yaani kasema kamaona mtu.
Yaani
Ni Zuchu.
Sijajua mimi sijamuona.
Ah.
Ona. Yaani mpaka mke wangu leo kagoma kwenda, yaani kashindwa kwenda kukata kuni. Tutaishi hivi mpaka lini?
Da, yaani kijiji chetu kimekuwa na mauzauza. Kwa hiyo umesema mke wako ameona nini nyumbani?
Yaani mambo haya ya mauzauza.
Maanake imemtokea.
Mambo haya ya mauzauza.
Hiyo ni Zuchu.
Unaita mambo haya ya mjini ndugu yangu.
Sasa huyu analeta habari gani za mambo ya Zuchu Zuchu Zuchu.
Twende habari ya mambo ya kijijini unaita mambo ya mjini.
Oh, mpenda Zuchu sana.
Haya, haya.
Yaani mambo ya mjini unaita tena huko.
Huyu babu huyu.
Baba sema unapanga hivi.
Vipi ungani?
Ah, fresh.
Ah,
Kama kawaida.
Kama kawa.
kabisa.
Yes, kama kuliko hivi.
Yetu mwenyewe.
Wasogea hivyo mwanetu akae.
Ah.
Baridi wanao.
Yaani blaza huyo.
Vipi lakini fresh?
Shwari.
Harakati Safi kabisa.
Kama kawaida.
Ehe. Kwa hiyo ndio mkeo katokewa na jini Zuchu chooni.
Ndugu yangu mimi ambaye usilete habari ya mjini. Mambo ya kijijini hayo usilete mambo ya kijijini.
Sasa
Yaani wewe
Blaza hilo panga lakini.
Mwanangu tupo serious, sawa?
hivi mimi mke wangu anapata mambo ya nani kule, atakufa.
Wewe unaongea mambo ya Zuchu.
Hakuona
Basi tumuombe ushauri basi blaza. Maana ushaanza kunisema mimi.
hayo ndo mambo ya muhimu sasa. Kuna shida nini?
Jini Zuchu. Huyu hapa mkewe katokewa na jini.
Oya.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi jana narudi katika pilika zangu, kufika nyumbani tu mke wangu anatoka chooni mbio.
Mwambie ndugu.
Kule chooni kimemtokea kitu. Yaani imemtokea mtu jitu ambaye mimi sijaliona kitu mwenyewe sasa kitu jitu. Yaani mpaka mke wangu kama vile anataka kufa yani. Mimi mwenyewe nilivyoona lile nikajisikia vibaya sana. Nikasema yaani mke wangu mimi anapata mambo yaani nilivyoona ile hali. Yaani
Kwa umemkuta mengelu mengelu.
moyo unaenda hivi.
Mama wewe.
Hivi yani.
Mpe pole.
Yaani mpaka sasa hivi mke wangu toka jana hadi leo kwenda kukata kuni hajaenda. Ndio sasa hizi ndo naenda mimi kukata kuni.
Umeona mama anapenda sana kumkadiria mkewe tatizo lake.
Ah, see.
Asona ondokaje na mwacha mkeo nyumbani. Unaona amini blaza?
Sasa kumbe ningeenda naye mke wangu kukata kuni.
Sikia, mimi ndo nataka nikufundishe ujanja. Sikia, umeona? Wewe kama hutaki kukaa na mkeo, mwambie aje kwangu.
Sasa wewe huyu
Yaani sasa unapoendelea sasa huko.
Tunapoendea huko.
Sasa akaaje kwa kwako kivipi mke wako?
Blaza utanitetea hapa, naona.
Wewe.
Blaza utanitetea.
Yaani mke wangu mimi aje kwako wewe.
Basi blaza, samahani nimeropoka tu leo kidogo.
Ukaanza kutukana
Basi nyinyi kama mnaona mambo ya kijinga. Mambo hayo unaoleta.
bwana.
Basi blaza.
Yaani mimi mke wangu mimi waje na wewe.
Ah, blaza.
Nyie sikilizeni. Mimi sio semi.
Shariti, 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 shariti.
Unalikumbuka ile swala la mjumbe aliyotuambia kwamba tukae siku 5 majibu yatatokea? Unalikumbuka?
Shoga yangu nalikumbuka.
Unalikumbuka eh?
Mm.
Sasa ndo tunasubiria. Sasa asipofanya je, ndani ya siku 5 tunamfanyaje huyu mtu?
Mimi siku hiyo mnakumbuka nilivyoondoka pale nimezungumza kitu gani?
Kumbuka?
Yaani yule tunaandamana wana kijiji wote, tunaenda kumpa ambushi pale ya maana.
Sema shoga yangu, tuwe na subira. Unajua yeye binadamu kama sisi, tuone atachokifanya. Asipotekeleza tutajua cha kufanya baadaye. Lakini kiukweli mjumbe ametukwaza kama unavyojua. Tena katukwaza hasa. Wewe acha tu. Yaani hapa nilikuwa ni maisha haya yani.
Odi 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 odi.
Jamani karibuni. Karibuni jamani. Karibuni udugu wangu wote wawili. Karibuni sana. Habari za kwenu huko?
Salama, sijui nyie.
Safi wazima.
Wazima, maendeleo.
Alhamdulillah, sijui nyinyi huko kwenu.
Jambo familia.
Alhamdulillah, jambo. Ndugu zanguni, karibuni sana.
Asante. Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Jamani, watambo tulikuwa tunajadili mambo ya kijiji hiki. Hivi jamani, kikao cha juzi lakini mmekielewa? Mbona mnaonekana wapole? Kwani mnajisikia vibaya kitu gani?
Toeni sauti.
Hatujisikii vibaya.
Semeni. Hey.
Tuko sawa.
Yaani shoga zangu mimi niwaambie hapa mnavyoniona hapa sasa hivi
Ndiyo tunakuona.
hata nyumbani kwangu nakuona kwa uchungu.
Kivipi?
Yaani nyumba yangu mwenyewe naiogopa kama ya mkopo.
Toba. Haya, kimekukuta kipi?
Sina hata raha nakwambia sasa hivi, yani hapo nakwambia mume wangu leo ndo kaenda hivi nakwenda kule. Yaani alipotoka nikatoka mule nimekuja huku.
Kwanza achana na mumeo, tuambie kimekukuta nini?
Yaani jana natoka zangu ndani, nilikuwa zangu nimelala, nimeamka sasa naenda zangu chooni.
Ehe.
Yaani ile ti mguu chooni kule. Mama kijitu, sijui kizimu, sijui sasa hivi sio mchezo wa kibuyu.
Kibuyu kimeisha.
Sio kibuyu shoga.
Toba. Hey.
Shoga yangu ni mtu maiti si maiti, ndio hivyo shoga yangu. Yaani inaingia tu hivi chooni, ule mguu nikufanya hivi pa. Fanya kama unaona. Hii kiama. Yaani wewe ndio Pole.
Pole ndugu yangu.
Hodi hodi nyumbani.
Karibu karibu.
Shemeji.
Karibu.
Wazima?
Wazima sijui wewe.
Safi kwema.
Za kazi.
Za kuadimika.
Salama. Mama.
Karibu.
Unaendeleaje hapo? Wazima utaki?
Wazima.
Jamani kwa Hamisi.
Ah, na sisi tumekumisi pia ndio maana tumekuja.
Asanteni, karibuni sana jamani.
Ah.
Ndio maana ngoja yetu kila siku haya. Ndio hivyo tu kupanga.
Haya.
Tuendelee. Shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa moyo wangu unanivuta. Hapa nakwambia moyo wangu zaidi. Nikasema shoga yangu ndo haipo katoka. Haya tena ndio nimekuja geti nafanyaje? Kwa hata
Mimi naona kwenye kikao kule mjumbe anajiru. Unajua mjumbe alikuwa anajirusha rusha sana maneno.
Na ndio
Mtu ukitaka kurusha kidole, mama. Ah! Ukitaka kurusha mama.
Wanakatakata hoja, nakatakata
Shoga yangu.
Shoga
Mimi mume wangu ndo kila nikimuuliza swali hilo, kwani mume wangu kwani yule wewe ndo mzee wa kijiji hiki. Huyo mjumbe wako mbona na mimi siwaelewi? Hamna chochote. Mke wangu unanisi vibaya, sijui ni nani. Shoga yangu kijiji hiki kina mauzauza. Kijiji kinachosha shoga yangu. Mimi kwanza najuta hata kwa nini nimeolewa kwenye hiki kijiji shoga yangu. Kila kitu mtihani shoga yangu. Unaamba.
Halo. Vipi? Nilitoka mara moja ila narudi nilikuwa naogopa tu hapo. Haya, sawa. Shoga zangu, mimi mume wangu kanipigia simu kasharudi shoga yangu. Acha tu kwanza niende.
Mbona mapema hivi unaondoka ndugu yangu?
Shoga yangu mzee ndo kanipigia simu sasa hivi hapa karudi.
Haya, muwai mwenzangu.
Haya, na wewe ndugu
Na mimi naondoka. Jamani, na wewe tena.
Maana kijiji hiki shoga yangu bwana mfatane wawili wawili, mmoja mmoja inaogopesha.
Waoga nyie.
Ah.
Mwenyewe mwana kulipata kama nakulipata. Ninavyosuka.
Haya jamani, sasa wasalimieni huko wote. Kwani imekuwaje? Mbaki nilikuwa ndani. Mbona kaondoka haraka haraka na mwenzie vipi?
Shoga yangu kapigiwa simu na mume wake aende.
Hivyo.
Alikuwa anatusimulia. Kwani
Si ndo akatusimia pale nimemsikia. Kumbe akampigia mume wake aende. Ah, mtu na mume zao mjini jamani, tuache.
Shariti,
Naona upo mtandaoni.
Yaani hapa ndo nilikuwa mjini kabisa.
Mwanangu litokelezea.
Picha nikiziona na mimi kinoma.
Tuone kwanza.
Wabonyezi hivyo bana, mtavunja kioo.
Hapo kama nishawahi kufika hapo.
Umefika wapi? Ushaanza uongo.
Utabaki kuona kwenye redio tu wewe.
Hapo nishawahi kufika.
Mambo haya sisi tunasikilizaga kwenye TV, nyewe mtaona kwenye redio.
Ah, poa.
Hebu angalia. Hapo unajua wapi?
Unyama. Usha
sio wewe huyo. Huo sio wewe.
Unajua snap? Hebu sema kwanza hizi zinaitwa snap.
Snap.
Snap. Snap.
Hebu ngoja kwa niwatumie marafiki zangu wa mjini niwaambie niekana na ming'ombe ya vijijini.
Ushaanza kuwa ng'ombe tena.
Hizi inaitwa futa. Huyu mabonye.
Anasema si ng'ombe.
Tena. Poa.
Watu wanapata tabu, watu wanateseka, watu wanapata tabu, watu wanateseka, viongozi wamekaa kimya, sababu yote watu wanaumia, sababu yote mashariti yamekosewa ya kijiji. Shariti, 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 shariti.